Every day. Hands up high, come dance with me. One big happy family.
Hapa.
Omoshi, unajua Queen Mother wewe?
Ah, nani?
Nakwambia Omoshi.
Mother nani? Mother nani?
Utaki kupiga huyo mtu, unacheza na yeye.
Ni mkubwa wangu.
Omoshi, toa hapo mguu.
Mtu nani?
Queen Mother na Queen Father.
Mtu anafaa kwa
Unacheza. Huyo ndio mwenye alifanya nikaenda Mombasa. Huyu. Piga Omoshi, upige huyo mtu, kwani unamhurumia nini wewe?
Ngoja nifunge hii mguu. Nataka kufunga hii mguu.
Piga huyo mtu, acha kumhurumia.
Nataka kufunga hii mguu. Nataka kufunga hii mguu.
Omoshi, unajua hauko serious wewe.
Nataka kufunga hii mguu.
Piga huyo mtu.
Nataka kufunga hii mguu. Nataka kufunga hii mguu.
Unajua Queen Mother wewe, Omoshi wewe?
Wewe nitadili na wewe.
Huwezi deal na mimi katika jina la Yesu Kristo. Omoshi, piga huyu mtu.
Wewe nani? Hili ni kana hii.
Hata ufanye nini,
Ni nani?
ujumbe wenu imefika.
Ni nani?
Huyu ni mtu wa mapepo, Omoshi.
Vitu zako ziko temple na zina
Ati nini?
Piga. Piga. Piga vizuri. Mbona unamuonea huruma?
Hebu soma hiyo kitu. Ah, no. Hebu soma hiyo kitu.
Okay.
Hebu soma hiyo ingine. Umepata?
Ngoja, ngoja.
Umepata?
Okay.
Ha?
Ile yenye nimekusomea sasa, hii ni ingine tena. Huyo Queen Mother mmoja anamwambia, "Hello mganga Neboli Sawanyamanu."
Ati
Hello mganga Neboli Sawanyamanu. Kuna kazi nataka unifanyie. Kuna askari mwingine huko upande wa Migori alikuja katika shemeji, sikia, alikuja katika maeneo yangu kuokoa yule pasta mwenye tulikuwa tunalisha nguruwe.
Tulia hapa.
Enda kwao na utume yule mwanaume alikuanga pasta, umpatie mafuta aende ampake, atarukwa akili, alafu nitatumana aendewe aletwe huku Mombasa haraka iwezekanavyo.
Nauliza, hizo message ziko hapo kwa hiyo simu ama nini?
Si ndo hizi? Kwani unadhani mimi nasoma nini?
We. Ni mchawi kweli. Wewe nani?
Sikiliza, sikiliza, sikiliza Moshi.
Wewe nani? Wewe nani?
Alafu sasa huyu anajibu, huyu sasa anajibu, "Nitumie hela basi, hiyo ni kazi rahisi, nitaenda kuongelesha mke wa ndugu yake na dawa ili waweze kuchukiana kabisa." Haya, huyo mwenye amesave Queen Mother anajibu, "Enda sori, wadanganye waingie kwenye boti, kisha urushe huyo mke wake kwenye maji afe huko." Ui, huyo alikuwa anataka hebu Moshi.
Ngoja.
Unajua unacheza na huyu mtu wa Moshi. Kumbe hiyo ndio ilikuwa plani yako.
Wewe nani? Wewe nani?
Ilikuwa mimi nikufe kwa maji, si ndio?
Ngoja. Wewe nani?
Ilikuwa mimi nikufe kwa maji. Ilikuwa nikufe kwa maji.
Ngoja.
Acha niwaambie ukweli.
Wewe nani?
Sema ukweli haraka.
Mwache niwaambie ukweli
Sema ukweli haraka.
Hebu ngoja ngoja.
ndo mniache niende. Tafadhali msiniue, msiniue,
Ngoja, ngoja, ngoja.
Omoshi, unajua mimi ningekufa kwa maji.
Ngoja, ngoja, ngoja.
msiniue, msiniue.
Siji ngoja.
Mwache niwaambie ukweli.
Wewe nani?
Mimi naitwa Nebolisa, Nebolisa Wanyamano, Nebolisa Wanunkunu.
Nebodisa.
Unafanya kazi gani?
Mimi ni mganga.
Unafanya kazi wapi?
Ongea haraka.
Mimi ni mganga. Nafanya kazi Mombasa na Queen Mother na Queen Father.
Unawajua?
Ndio ninawajua, ndio nafanya kazi nao, ni
Unawajua? Ni watu wako? Ni watu wako?
Kwa hivyo wewe si mtume.
wakubwa wangu.
Ni watu wako?
Yeah, ndio.
Sasa umetumwa huku.
Nilikuwa nimetumwa na wao.
Kudanganya. Ha? Ama kutuua?
Wao ndo walikuwa wamenituma nikuje nijifanye eti mimi ni mtumishi wa Mungu. Alafu waliniambia nikifika nitafute yule mtu mwenye ako karibu na hii familia kabisa kabisa.
Na ni nani? Ni nani?
Kwa hivyo kumaanisha ule pasta ni wewe ulimleta.
Ndio.
Yeye alileta ule pasta, sikudanganya Omoshi, yeye alimleta.
Msiniue, msiniue, nawaambia ukweli.
Wewe Wewe ni mganga?
Ndio,
Tena kazi ya
Wewe ni mganga?
ndio, mimi ni mganga.
hii imeisha.
Unafanya kazi ya mganga?
Mimi nafanya kazi ya uganga.
Umekuja kuturoga, si ndio?
Omoshi, piga mtu, sijui mbona unamuonea huruma wewe.
Nilitumwa.
Umetumwa.
Mimi nilitumwa, ndio.
Umetumwa.
Ndio.
Unajua Jared?
Ndio, ninamjua.
Unamjua? Ako wapi?
Nilimuona ako Mombasa.
Ako?
Ako Mombasa.
Ako wapi?
Ako Mombasa.
Na mwenye ulikuwa unatuonyesha ni nani?
Anafanya kazi gani?
Ako Mombasa.
Anafanya nini sasa hivi?
Omoshi, mwenye ulikuwa tuonyesha jana ni nani?
Tuli mimi nilitumwa nikuje na mafuta apakiliwe arudi Mombasa ili atumikiwe kama mfanyakazi huko baharini na Queen Mother, ndio.
Anafanya Nauliza. Sasa anafanya kazi gani?
Sahi si ile kazi yenye wanafanya Leo hawakuenda baharini.
Wameenda wapi?
Walienda shambani na wametoka kulima sahii.
Mwenye alituonyesha huku jana ni nani, Omosh? Na mimi nilimwona alikuwa mwenyewe.
Ulionyesha nani wewe? Ulionyesha nani?
Huyo si yeye, huyo haikuwa yeye,
Eh?
Kwa hivyo
huyo haikuwa yeye.
Hmm?
Omosh, piga huyu mtu, sijui mbona unamuonea huruma.
Ngoja. Naulizaje? Eh? Wewe umekaa huku muda gani? Eh.
Mimi nilikuja leo niko na mimi niliwatangulia.
Ati?
Ile siku mlikuwa mnakuja, niliwatangulia kufika.
Eh. Siku gani ulikuwa unakuja? Kuja hapa. Ulikuwa ukisumbua sana wewe.
Kwa hivyo ametumwa tudanganye, si ndio?
Wewe umekuwa upande gani?
Hii ndio spirit of confusion.
Umekuwa upande gani?
Mimi niliwaambia nimetoka Mombasa.
Umetoka Mombasa ama umetoka wapi? Mombasa.
Eh, ndio.
Umetoka Mombasa. Hapa ni wapi?
Hapa ni Sori.
Umekuja Sori.
So, niliambiwa nikuje alafu niwagombanishe nijifanye na
Jana ulifanya nini? Jana ulifanya nini? Jana ulifanya nini? Jana ulifanya nini?
niliambiwa nijifanye na wasaidia, niliambiwa nijifanye na wasaidia ndio nipate njia ya kuingia kwenu.
Jana ulifanya nini? Eh? Eh?
Alafu huyu bibi pia aliniambia nimwambie huyu alikuwa bwana yake huyo mwenye aliona jana, lakini huyo hakuwa bwana yake. Sasa leo wakati atarudi atabebwa na boti kwenda kuangalia bwana yake, alafu arushwe kwa maji akufe huko na hadi na wewe.
Mm. Mm. Sasa wewe tunakuua. Sasa wewe tunakuua.
Mimi nimetumwa, tafadhali naomba usiniue, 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 nimetumwa.
Sasa wewe tunakuua. Wewe sasa tunakuua. Tunakuua. Huwezi kuacha. Umenisumbua sana wewe.
Usinimi, si nimekwambia mimi ni mganga.
Mm. Okay.
Eh,
Yes. Huyo bibi ambaye bwanake alikufa, unamjua kiasi gani?
Huyo bibi alikuja kwangu eti alikuwa na shida, bwanake alikuwa anampiga piga.
Unamjua? Uh-huh.
Sasa unajua mimi tukipata shida kama huyo tunalala na huyo bibi, ndo huyo bwanake anakufa.
Mrogi wewe.
Unaona wanalala na wanawake wa watu hawa.
Mrogi wewe. Mrogi.
Sasa bwanake akishakufa anatulipa.
Pesa ngapi?
Huyo bibi alilipa 100,000 na Queen Mother ndo analipwa.
Analipwa.
Eh, hapo sisi anatupea kitu kidogo.
Pesa analipwa eh. Analipwa pesa ngapi?
Alipewa 100,000 na huyo.
Huyu mtu.
Eh,
Ile 500,000 ni nani? Ni nani? Ile 500,000 ni ya nani?
Nani?
500,000 ni ya wapi?
Sasa huyo si nimekwambia huyo bwanake alikufa.
Wewe tunakuua.
Mimi msiniue, mimi nimetumwa.
Sisi tutakuua.
Na hata nikwambie, acha nikwambie. Unaona yule bibi yako ambaye tulikuwa yeye ndo tuliweka dawa kwake tukafanya kazi na yeye. Yeye hadi ni mtu mzuri na hajui hawezi kufanya kitu kama hiyo.
Eh.
Sasa yeye ndo tulimpaka dawa aweze kugombanishana na hii familia.
Toa hii mtu ni mchawi,
Acha tumwekee
haitaki Biblia.
Usinichome, hiyo kitu inanichoma, inanichoma,
Ah.
Tumwekee baba, sina tena mchanga.
inanichoma, inanichoma, inanichoma,
Ngoja.
Oh, anataka Bible.
inanichoma, inanichoma, inanichoma.
Eh? Wewe ni nani?
Sasa nilikuwa nakwambia bibi yako ni mtu mzuri, lakini ile dawa yenye nilimpaka nayo, yenye pasta alikuja akampaka nayo, ndio ilimgeuka akagombanisha hii familia ili aonekane mtu mbaya. Na hiyo ilikuwa nguvu ya shetani yenye nilitoka nayo Mombasa.
Nguvu ya shetani.
Kwa hivyo anakuja na watu wanajifanya pasta pasta, kumbe si pasta, ni hao wamoja.
Eh? Wewe.
Inanichoma.
Tulia hapa.
Choma sana.
Tulia hapa. Tulia hapa. Tulia hapa. Tulia hapa. Tuwekele ndio.
Msinichome, mnaniua, msinichome, mnaniua,
Choma leo.
Basi
mnaniua,
Utarudi baharini leo.
toa hiyo.
mnaniua, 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 mnaniua,
Toa hiyo atatoka.
Anataka kufanya vitu
Hizi nini?
mnaniua, mnaniua.
zake. Shinda katika jina la Yesu. Shinda katika jina la Yesu. Blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus. Shinda katika jina la Yesu. Shinda katika jina la Yesu. Shinda katika jina la Yesu. Mungu wangu nisaidie, Mungu wangu. Simama na sisi Baba. Tunakuhitaji Mungu wangu. Tuokoe Baba. Omosh. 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 Uko sawa? Eh? Omosh. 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 Omosh, unaona? Omosh, unaniona?
Kwambia Bible itatusaidia. Wewe unasema niweke kando Bible. Sasa unaona? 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 Moshi. Moshi, amini kwa Mungu. Acha tuombe. Najua hakuna kitu yenye inashinda Mungu. Baba yetu uliye juu mbinguni Baba, tunakuhitaji wakati huu wa saa hii. Simama na sisi huu wakati Baba. Ona majaribu tunayopitia katika wakati huu Mungu wangu. Simama na sisi Baba, simama na sisi Mungu wangu. Tuonekanie wakati huu wa saa hii. Angalia shemeji yangu Mungu wangu. Mimi nitamerusha mchawi Baba, lakini najua wakati huu Baba utatenda jambo. Simama na sisi Mungu wangu. Kama ni uchawi Baba, nifungue wakati huu wa saa hii. Usiniaibishe Mungu wangu. Simama na mimi Mungu wangu. Usiniaibishe Baba. Nahitaji uwepo wako mahali hapa Baba. Tuma malaika wako Baba, uweze kunipigania wakati huu wa saa hii. Usiniache Mungu wangu, usiniache Mungu wangu. Simama na mimi, niite uwepo wako wakati huu wa saa hii. Tuma malaika wako Baba, wafike mahali hapa Mungu wangu, wasimame na mimi Mungu wangu. Usiniache Baba, usiniaibishe Mungu wangu. Nimelia ya kutosha Mungu wangu. Huyu amekuwa mtu wangu wa msaada Baba, akienda mimi nitakuwa nimebaki bure Baba. Usiniache Baba, simama na mimi. Omosh, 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 Omosh. Unaona?
Naona.
Ni nini mbaya?
Kichwa.
Shida ni nini? Amekuwekelea zile vitu?
Shemeji.
Eh? Ni nini mbaya? Unaniona? Shemeji, unaniona? Simama na mimi Mungu wangu Baba. Rudishia Omosh ufahamu wake Mungu wangu. Ni kama amepoteza ufahamu wake Baba. Simama na yeye Mungu wangu. Usituache Baba. Simama na sisi Mungu wangu. Nakuhitaji Baba yangu Yesu wakati huu wa saa hii. Usiniache peke yangu nikaaibika Baba. Simama na mimi, pigana na maadui ambao wanaopigana na sisi Mungu wangu. Omosh. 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 Hebu amka. Unaniona? Hii ni nini?
Kitabu.
Kitabu gani?
Kitabu.
Kitabu gani? Kitabu ama Bible?
Kitabu.
Kitabu gani?
Bible.
Ni Bible.
Ni Bible.
Shida ni nini? Kumekuwaje?
Sawa.
Eh?
Sawa.
Unaniona? Ama umekuwa kipofu?
Ah, nakuona.
Ni nini sasa?
Nakuona. Twende home.
Asante sana Mungu wangu Baba, nakushukuru nikisema ni asante. Umetenda Mungu wangu. Asante Jehova, asante kunitumia malaika wako kuniokoa katika huu wakati mgumu huu wa sasa Mungu wangu. Asante Baba, nakushukuru nikisema ni asante. Rudishia Omosh ufahamu wake Mungu wangu. Atakapotoka mahali hapa Mungu wangu, fungua njia ingine ya kupata bwana wangu. Nitashukuru nikisema ni asante. Omosh, amka twende nyumbani. Amka.
Ng'ombe.
Hiyo ni punda. Hata maiki pia iko hapa, ameangusha maiki yetu hapa. Maiki yetu ndio hiyo ameangusha hapa. Amka Omosh, twende nyumbani. Tusikae hapa tena. Hizo vita si vyetu Omosh. Vita si vyetu.
Nini yangu?
Mike, huyo ndo ameiangusha, nilikuwa umemwekelea. Shika Omosh. Amka tu. Amka tuende nyumbani. Omosh, uko sawa? Simama vizuri basi. Simama ama ukae chini.
Sasa nikae hapa.
Kaa chini. Uko sawa?
Kuja kae hapa.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Oh, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
Omosh.
Mipango ya shetani imeshindwa na Yesu.
Bwana Yesu, mipango ya shetani imeshindwa na Yesu, mipango ya shetani imeshindwa na Yesu, asifiwe Mwokozi.
Mipango ya shetani ameshindwa na Yesu. Mipango ya shetani ameshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi.
Omosh, acha tuamini na tuombe, na najua juu sahii nakuona uko sawa, lakini Mungu atatenda jambo, si ndio?
Amen.
Baba, naja mbele zako wakati huu wa saa hii, nakushukuru nikisema ni asante. Naja mbele zako nikikuomba Mungu wangu, simama na sisi wakati huu wa saa hii, wakati huu mgumu Baba, na kuhitaji Baba yangu Yesu, usituache peke yetu Mungu wangu, guza Omosh wakati huu wa saa hii Mungu wangu, tutakapotoka hapa Baba, acha awe kwenye ufahamu wake, mrudishie ufahamu wake wa kila siku Mungu wangu. Angalia huyo mganga baba yangu Yesu, amejaribu kupigana na sisi lakini umeendelea kusimama na sisi Mungu wangu. Simama na sisi Baba, tutakapotoka mahali hapa Baba, tufikishe nyumbani salama. Pia Bwana wangu palipopote ambapo alipo Baba, ufunike kwa damu yako takatifu, usimwache Mungu wangu. Simama na sisi, simama na sisi Baba, tupiganie Mungu wangu. Hivi vita si vyetu, hivi vita ni vya kiroho Baba. Ulisema wakati wote tutakapokuita Mungu wangu utasimama na sisi, na kuita wakati huu wa saa hii, tutumie malaika wako Mungu wangu, acha akaweze kusimama na sisi, wasije tena wakiwa wakora kama yule mwingine. Mara hii tuletee ule wa ukweli Mungu wangu. Oh, katika jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Amen. Amen. Amen.
Omosh, hapa mahali si pazuri,
Sasa
si pazuri. Omosh, uko aje?
Niko sawa.
Eh, uko sawa kabisa?
Niko sawa? Niko sawa. Niko sawa?
Hapa mahali si pazuri,
Semeji?
si pazuri. Naona huku si kuzuri. Hapa si pazuri, si pazuri, si pazuri kabisa.
Ule mtu Ule mtu ameenda?
Sijui, mimi sijui venye ameenda, sijui kabisa,
Ha?
sijui, sijamuona, sijamuona.
Huyu mtu ametu waste, shemeji. Huyu mtu ametu waste.
Na si mtume kweli ukweli.
Huyu mtu ametu waste, shemeji. Shemeji, shemeji, huyu mtu ametu waste.
Mungu ndo amesimama na sisi. Mungu ndo amesimama na sisi. Na kwa maana tukianza, nimekwambia hakuna siku yenye nuru na giza zitakuja kushikana.
Shemeji, huyu huyo mtu sitaki.
Unaona yenye alikuwa amenipangia waende wanirushe huko kwa maji, lakini mimi sasa yenye nashukuru Mungu ameacha simu yake hapa,
Ameacha nini?
ameenda akaacha simu yake hapa, simu yake imebaki hapa. Sasa kuna message zingine bado ziko hapa, unaona, kuna message zingine bado ziko hapa na maybe kuna zingine zile zenye wamefuta.
Ame
Sasa unaona kitu yenye mimi nitafanya, nitapigia Senior Dave mwenye nilikwambia ile rafiki ya bwana wangu anisaidie na ile anti delete code tuweke hapa tujue kila kitu yenye iko hapa ndani. Nitampigia nipatie anti delete code tuweke hapa, tutajua kila kitu, hata usikuwe na wasiwasi, tutajua kila kitu. Hii ndio yenye tutajua nayo kila kitu.
Sawa.
Unajua Queen Mado Moshi au mjui?
Sijui. Anakaaje?
Utajua tu.
Ni mwanadamu?
Ni hizo vitu za mapepo hizo, zile vitu za Mombasa zile. Nikwambia mimi nilijipata Mombasa bila kujua. Na ni hiyo mission yenye bwana wangu ameenda, hiyo moja hiyo ndio yenye imeleta hizo vitu zote.
We.
Sikudanganyi. Sasa mimi nakuomba tu amke hapa tu polepole, twende, tusikufe moyo, tujitie tu nguvu.
Twende. Oh. Hii ilikuwa punda, hii kwa ng'ombe.
Omosh, hii ni punda. Acha tu amka tu tuende.
Njia
Omosh, uko sawa?
niko sawa, njia ilikuwa hii, si ndio?
Njia ni hii ama unataka kwenda kwa maji? Si njia ni huku.
Si ni hii, si ni hii.
Eh, amka twende.
Unajua ni hii. Sawa.
Dunia inaenda wapi? Dunia inaenda hadi mapasta wenyewe wako kwa ukora.
Twende.
Amka tu tuende, Mungu mwenyewe tu anajua. Amka tuende Omosh.
Kufa moyo, jikaze. Twende tu. Hizi nini zetu tuweke hapa ndani. Twende. Twende tu, Mungu mwenyewe atasimama na sisi. Jikaze. Jikaze. Uko na nguvu? Uko sawa? Jikaze tu. Usijali, Mungu atatenda. Njia tumetokea huku. Mungu atatenda tu, jikaze. Uko na nguvu kweli Omosh? Mungu atatenda. Sikudanganyi. Mungu atatenda. Mungu wetu hawezi tuacha tukateseka tena. Atatuletea ule mtu ambaye sasa ni wa ukweli, ule mwenye atatusaidia. Hata usikuwe na wasiwasi. Moshi, huko Mombasa haijakuwa rahisi.
We.
Hazijakuwa rahisi huko. Wa. Queen Mother tena.
Queen Mother.
Hata kumbe ni mganga, huyu si mtume. Anajifanya kuwa mtume, kumbe ni mganga.
We.
Moshi, jikaze tu tuende.
Tumeshinda hiyo vita. Hiyo tumeshinda.
Jikaze tu tuende nyumbani. Alafu sasa tutajua.
Hiyo vita tumeshinda. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Tumeshinda.
Tuende nyumbani.
Tumeshinda. Ah, tumeshinda hiyo vita. Ah, tumeshinda hiyo vita.
Bora tuko wazima. Bora mpango wenyu alikuwa amenipangia mimi niingie kwa maji wanisukume huko.
Hiyo roho Imeshindwa.
Imeshindwa.
Imejulikana.
Hey. Nimekuambia giza na nuru hazitaishikana. Si unaona? Haziwezi shikana. Sasa, acha tu twende.
Hii bahari yote. Unaona hii bahari? Mtu anakuja, hii bahari ni mbaya sana sasa.
Ni mbaya.
Anatupeleka mahali hatuwezi kupata kitu.
Mahali penye hatuta, lakini uzuri mpango yake haijafanyika hivyo hivyo.
Ah, Mungu ni mwema. Huyu Yesu ni mwaminifu sana. Tumeshinda.
Tumeshinda, Omosh.
Hizo roho tumeshinda hizo.
Wewe mahali kama hapo unafaa uombe, Omosh, unafaa ujitie nguvu. Naona mimi pia amejaribu kuniekeleza vitu zake, lakini sasa mimi nimesimama na maombi, alafu tena nimekuwa na Bible. Hiyo Bible yangu ndo kwa maana siwekangi chini.
Ni vizuri, unaona? Ni vizuri mtu aombe siku zote. Ni vizuri mtu aombe. Kwa maombi, kwa maombi, ni mambo ikuwe sawa. Yes. Kwa maombi, mambo ikuwe sawa. Unaona? Bila huyu Mungu, bila kuomba, mambo ni ngumu. Sawa. Kwa hivyo tukae tu kwa maombi siku zote. Siku zote. Mambo itakuwa sawa.
We.
Yes.
Ah, hii imekuwa mbaya sana sana sana. Wa. Sasa mimi ningekufa.
Imagine. Hiyo ndio plan ambayo alikuwa nayo.
Mungu hawezi kubali nikufe. Mungu hawezi kubali nikufe. Mimi nakwambianga mimi ni wa Mungu.